Ni kupotea lakini iko sawa. Sasa kuna kitu najua hamjasikia.
Kitu gani?
Mmesikia iPhone 15 Pro Max imetokea.
Eh, si ndio?
iPhone 15 zote. Sasa hii kuna iPhone 15 1, 2, 3, 4, 5 mpaka inafika Pro Max.
Hiyo ni kweli, mathematics.
Na kuna vitu najua mingi sana zenye hamjui kuhusu hiyo iPhone.
Kama gani?
Ndio maana nimekuja hapa nikasema acha niwachanue.
Hiyo ni kweli.
Kwa pamoja mpaka hapo.
Ah, hiyo ni kweli.
Toa kitabu ndio uandike.
Hiyo ni kweli.
Lakini buda nikuulize, umesema iPhone 1 mpaka 15. Kwani hiyo ilikuja aje?
Ilikuja ni iPhone.
Hauwezi elewa. Kwani zingine zinakujanga na nini? Toa kitabu. Kitu moja na nataka kila mtu hapa asikize. Kitu moja kuhusu iPhone. iPhone 15 haina games.
Ai, aje sasa?
Hiyo ni kweli.
Ukiangalia kwa menu haina games.
Hiyo ni kweli. Olympics.
Sasa buda kama katururi.
Juu watu wanainunua si mchezo.
Lakini sasa kama katururu iko na games, iPhone 15 itakosa aje games?
Una compare iPhone 15 na katururu.
Hawezi compare.
Uko na akili sawa wewe?
Haiko sawa.
Watu wananunua hiyo simu hawana mchezo. Ndio maana haina games.
Hiyo ni Olympics.
Pesa na akili.
Hiyo ni kweli.
Unanielewa?
Hiyo ni kweli.
Lakini buda hata unaitikia vitu na unajua tu simu zote zinakuanga na games.
Andika hiyo itakusaidia kwa matanga. Wewe uko na watoto? Nani hapa ako na watoto? Hakuna? Oh, wewe na wewe. Lazima ununue iPhone 15 Pro Max wewe sasa. Sijui utatoa pesa wapi.
Hiyo ni kweli hata
Juu phone book ya iPhone 15 inakuja na updated syllabus ya CBC.
Hiyo ni library.
Walai.
Syllabus? Lakini buda si syllabus tu ni head of education ndiye ana change your syllabus.
Hiyo ni mambo ya basi, transport.
Hii story ni yangu ama ni yako?
Si story ni yako, lakini si mimi nimeuliza tu.
Na siongoje niendelee na story yangu.
Hiyo ni kweli.
Tunaelewana mpaka hapo? Andika hiyo itakusaidia kwa harusi. Kitu ingine yenye hamjui, kama kuna mtu hapa ako na ndema anatumanga nudes,
Hey.
usinunue iPhone 15 Pro Max.
Kwa nini?
Kwa nini?
Juu ukituma nudes na iPhone 15 Pro Max inakuvalisha nguo.
Bus, fashion, fashion, fashion.
Haitaki mambo ya uchi.
Sasa wacha nikuulize, sasa iPhone 15 inatoa wapi mikono ya kuvalisha mtu nguo?
Si mimi ndo nakwambia.
Inatoa, inatoa.
Sasa wanasema tu inatoa na hata hujaona.
Ni iPhone.
Uko nayo?
Si mimi niko
Uko nayo?
Hawezi kuwa nayo.
Hii hata ni iPhone 15 yenye nimeona inaingia.
gani?
Lakini hauwezi elewa.
Hiyo ni kweli.
Andika hiyo. Sijui itakusaidia wapi. Kitu moja yenye watu hawajajua, saa hii ukinunua iPhone 15
Sai.
inaletwa na ndege mpaka kwako. Hata kama umeiship, inaletwa na ndege, ndege inasimamia juu ya kwako, CEO wa iPhone anakushukishia simu yako.
Hiyo ni delivery. Hiyo ni
Alafu anakupatia anakuambia hiyo ni siri yako.
delivery maternity hiyo.
Sasa unasema delivery maternity, sasa kama ndege hata space ndogo, kama wewe uko na nyumba ndogo kwenyu,
Home delivery.
Wapi njumu?
Hiyo ni nursing, hiyo ni mambo ya nursing.
itakuletea wapi? Ni hapo ndio hiyo. Sasa nasi.
Unajua hizi vitu lazima ukuwe keen ndio uelewe.
Hiyo ni kweli.
Na usipokuwa keen hautaelewa.
Lakini buda
Hiyo ni kweli.
Hii andika itakusaidia kwa maternity.
Hiyo ni kweli.
Kana flow.
Yana flow.
kana kulo buda, lakini
Kana flow. Ndio maana nasema saa hii iPhone 15 ni kitu moja ya hatari sana. Hatari walai bilai. Mimi sijawahi ona simu kali kama iPhone 15 Pro Max.
sasa buda unasifu ya
Hata mimi.
Wewe unajua ni watu wangapi wako na iPhone 15 hii Kenya?
Hakuna mwenye anajua.
si ni wengi.
Watu watatu pekee.
Nani na nani?
Wa kwanza ni Chris Brown, Nelson Mandela na Diamond.
Chris Brown. Hiyo ni kweli.
Lakini buda nikuulize.
Hao ndio watu wako na iPhone 15 Kenya pekee.
Sijakataa, lakini buda umesema Kenya. Sasa hawa ni wa Kenya kweli?
Soma gossiping.
Wewe unajua kwao ni wapi?
Soma nini?
Ushaijua Chris Brown ni Mluya?
Hiyo
Ama hujaijua?
Aje sasa.
nilisikia kwa kisiagi, hiyo kitu nilisikia kwa kisiagi.
Ona. Hauwezi elewa.
Buda hata unajua Chris Brown yenyewe anakaa majuu.
Penda unga, penda unga, penda ugali.
Hauwezi elewa. Hauwezi. Na kama hauelewi, achana nayo.
Hiyo ni kweli.
Sawa sawa? Unaona teknolojia yenye iko kwa iPhone 15?
Technology.
Sema technology.
Technology.
Na si techno. Teknolojia yenye iko kwa iPhone 15, unaona Diamond wa Tanzania? Ngoma yenye atatoa next month. Saa hii ina trend kwa iPhone 15.
Hiyo ni kweli. Hiyo ni soma kwa billboard.
Aje.
Wewe si umesikia hivyo?
Hiyo ni kweli.
Lakini sasa buda unasema umesikia hivyo.
Si hata wewe unajua hivyo? Si hata wewe unajua? Hakuna mtu ajui hapa.
Buda, sasa wewe ukisema hivyo ngoma hata kama haijatolewa nani atakuwa amesikiza kesho?
Hiyo ni production.
Watu wako na iPhone 15.
Production.
Sasa productions ni kuproduce ngoma.
Hiyo ni production.
Ndio maana nasema usicheze na iPhone 15. Tuko pamoja mpaka hapo?
Hiyo ni kweli.
Next unaandika hiyo point.
Lakini buda nikuulize.
Unaona mtu yeyote mwenye ashanunua iPhone 15 na hii kitu anajua. Unaona ukipigia mtu alafu upate simu yake ni mteja. iPhone 15 hauwezi pigia mtu upate ni mteja.
Kwa nini?
Juu ukipiga hiyo simu ipate ni mteja, teknoloji inawasha simu ya huyo jamaa.
Hai, aje.
Simu inaingia.
Hiyo ni ukweli.
Simu ndo nawaambia.
Lakini buda nikuulize, for example nimechukua simu kama hii yangu, nimezima mimi mwenyewe na unipige. Itafunguka aje na mimi kama mimi sijafungua?
iPhone itaiwasha.
Engineer professor mwenyewe ndiye anakuambia, professor.
iPhone itaiwasha, andika. Andika, andika. Unanielewa? Kana flow.
Kana flow.
Nakulo buda, lakini
Ah, kana flow.
Unajua usikizi. Na hiyo ndio shinda yako. Hii story ni ya nani?
si ni yako buda.
Wewe umewahi kuwa na iPhone? Unajua mambo ya iPhone?
Haizi jua.
Na si ngoje nipeane story.
Akai mtu anajua huyu.
Hii ndio shinda ya kukuwa na akili ndogo.
Sasa buda hata wewe na unachangia na una iPhone.
Acha nikwambie.
Hiyo akili ndogo hiyo ni microbiology. Akili ndogo ni hivyo.
iPhone 15 inakuja na charger wireless. Hiyo charger unaiacha tu kwa socket.
Aje.
Hata ukienda Nairobi ama Tanzania, simu yako ishe moto, unafinya tu button ya charge.
Fire brigade.
Inaanza kucharge simu yako.
Hiyo ni kweli.
Sasa si fire brigade ni ya kuzima moto.
Lakini hauwezi elewa.
Yes, ndio, si ni simu ya iPhone 15.
Hauwezi elewa. Hauwezi. Ndio maana nasema hiyo simu ni updated sana. Andika hiyo point.
Updated, hiyo ni point moja iko juu, inafaa ikuwe hapa juu.
Alafu kamera ya hiyo simu ni kubwa.
Lakini buda
Sema kubwa.
kubwa
Kubwa.
Kubwa.
kubwa
Kubwa.
Hiyo simu nilienda Indian Ocean. Nikashika iPhone 15 hivi. Nikaanza kuzoom kwa kamera. Guess niliona nini?
nini?
Uliona nini?
Aquaman.
Hiyo nilisikia kwa
Na nikaona mpaka ile samaki ilikuwa imemeza Jona.
bus. Hiyo ni aquarium.
Akiwa ni nebe.
Akiwa ni Nineve. Ndio hiyo.
Wewe umesoma.
Unajua mimi naambia watu hii kitu ni akili.
Hii kitu ni akili.
Akili mtu wa?
Akili mtu wangu.
Lakini buda, story ya story hiyo hiyo ya Indian Ocean na Aquaman imetoka wapi?
Akili mtu wangu.
Imetoka kwa maji.
Hauwezi elewa. Achana nayo.
Toka kwa maji.
Wewe andika hiyo itakusaidia ukidrone.
Hiyo ni ukweli.
Sasa unaona unatusiwa na unaandika tu.
Na andika kwa hii page ya chini hapa.
Hapa chini.
Kitu ingine yenye watu hawajajua kuhusu hiyo iPhone, unaona ikifika watu 10, ndio maana serikali hata haitaki watu wanunue iPhone 15. Juu iPhone 15 watu 10 wakiweka sleeping mode, Wakenya wote tunalala.
Hiyo ni sleeping sickness.
Walai. Alafu unaona watu watano wakiwasha sleeping mode karibu na boda, watu wa Tanzania wote wanalala.
Bas.
Aje sasa?
Simi ndo nawaambia.
Hiyo ni kweli.
Sasa usingizi imetoka wapi kwa iPhone 15?
Imetoka.
Hauwezi elewa.
Hiyo ni iPhone 15.
Ndio maana nasema hauwezi compare iPhone na simu nyingine.
Hauwezi.
Ndio maana saa hii ukitaka kununua iPhone unaweza ipata kwa shop ya Samsung.
Sasa iPhone na Samsung sio ni brand tofauti.
Wewe unazijua?
By the way ni tofauti.
Acha niwaambie kitu moja hamjui.
iPhone, Samsung.
Gani?
iPhone ni simu ya heshima. Unaona ukinunua iPhone 15 hauwezi chukua ndeni nayo.
iPhone 15. Hauwezi.
Hata hauwezi fuliza.
Nilisikia China. Hauwezi.
Juu ukishachukua uende ununue kitu ya 5,000 na uko na 3,000. Hiyo 2,000 hauwezi fuliza.
Kwa nini?
Hauwezi.
iPhone inakutolea kwa ile pesa yenye ulilipa kuinunua.
Hiyo ni
Lakini buda nikuulize.
So ukinunua iPhone ni kama umenunua savings.
hiyo naelewa.
Lakini bro, acha nikuulize. Sio iPhone inatumia Safaricom?
Nani amekwambia hivyo?
Kwani Fuliza iko wapi?
Nani amekwambia hivyo? Unajua vitu zingine ni muhimu kufanya research before uulize. Wewe unajua iPhone 15 hata haina mahali ya kuweka SIM card.
Ajui. Ajui.
Haina.
Hiyo ajui.
Inatumia memory yake kama memory ya mtu.
Hiyo ni ukweli.
So kama hauna akili sharp, usinunue iPhone 15.
Hiyo ni mambo ya sharpening.
Juu ina depend on akili yako ndio isave namba za watu.
Hiyo ni kweli.
Wewe unajua namba ngapi na kichwa?
Kweli.
Juu ukinunua iPhone inakuconnect na watu wengine wenye wako nayo.
Hiyo ni congregation, hiyo ni umati eh.
Unaona kama ukipiga picha ukiwa Amerika,
Mimi na sijui Amerika.
unaweza tumia mtu wako na iPhone Africa. Kitu unafanya tu unashika hiyo simu, unaishake hivi. Watu wenye wako na iPhone 15 nao, ukishafanya hivyo, hizo picha zenye umepiga zikienda kwa simu nyingine, unaziona zikipita kwa hewa.
Hiyo ni gallery.
Moja moja moja.
Si gallery.
Eh, picha hiyo ni gallery.
Aje sasa.
Unanielewa?
Hiyo ni kweli.
Kana flow.
Kana flow.
Na hiyo nawapea information ndo mkienda mpatie watu wengine huko nje.
Lakini buda, acha nikuulize.
Hiyo ni uko generous.
Ngoja!
Uko generous sana.
Usikubali kutoka hapa na information na ukose kuchanua mtu.
Hiyo ni kweli.
Tunaelewana?
Hiyo ni kweli mambo hair dressing.
Yeah, na mimi before nitoke hapa, nitawaacha na more or less. Toa hiyo mkono hapa. Kwani hautosheki? Ndio maana mimi husema saa zingine ni poa kuwa na heshima.
Hiyo ni kweli.
Before niende nikagawe akili mahali pengine, nataka niwaache na akili moja tu.
Tuache.
Wise saying, ama proverb, ama parable, ama songs.
Gani?
Unanielewa?
Sasa songs.
Unaona ikifika wakati wangu wa kuoa,
Eh.
baba wa huyo msichana nitampelekea seng'enge.
Sinyenge.
Unajua ni kwa nini?
Kwa nini?
Juu seng'enge ni ng'ombe.
Eh.
Aje sasa.
Akili mtu wangu.
Aje.
Genius.
Acha nikagawe akili.
Eh, huyu jamaa ni genius.
Aje.
We.
Hapa.